Kuhusu amani na usalama katika kaunti yetu, na shukuru Mungu Chepkonyi yuko hapa ambaye anawakilisha County Commissioner. Bwana Chepkonyi, ng'ombe inakuja kuchukuliwa hapa. Hata jana nadhani imekuja kuchukuliwa ng'ombe mbili kwa boma hapa hapa juu ya milima, na hiyo ng'ombe inaibiwa, inaingia misitu, alafu inatoweka. Watu wetu sasa hata hawawezi wakafuga kuku, wacha ng'ombe, hata kuku hawafungi. Na hii kazi ya kulinda Wakenya roho yao na mali yao constitutionally ni kazi ya national government. Bwana Chepkonyi, tumeibiwa kila kitu, tumebaki tu hata bibi na bwana tunaulizwana nani ataibiwa next, kwa sababu imekuwa too much. Your Excellency, walinzi wako, askari wako, machifu wako, nyayo inaenda unasikia imeingia Ulaula, nyayo inaenda inafikia imeingia mahali fulani, inapatikana, haipatikani tena. So tafadhali watu wetu, kile tunawaomba ni kwa nini Bwana Chepkonyi, kwa nini mpaka lini askari hawatashikwa? Chifu hawezi akachukuliwa hatua. Zamani unajua chifu nyayo ikiingia kwake anachukulia kofia, anaenda kuleta saa hiyo ng'ombe. Lakini hapa ikifanyika, ikiingia manyata fulani, hakuna mtu anazungumza, inaisha. Kesho, kesho kutwa tungoje, itarudi ingine inachukuliwa. Sasa una address the latest one, unaachana ile ya zamani, una address the latest one. Ng'ombe imeisha hapa milima yote, hakuna mtu ako na ng'ombe, mbuzi. Hata kwanza nasikia kuna baadhi ya watu wanakuja kuuliza kwa boma, muko na ng'ombe ama mbuzi? Tutachukua saa hii. Bwana Chepkonyi, Bwana Chepkonyi pamoja na Bwana Rotich, the county commissioner, please address this issue of insecurity. It is your responsibility, si responsibility ya county government. Lindeni watu wetu, lindeni mali yetu. Kama si hivyo, si mtuambie tu wazi siku moja mseme mmeshindwa, mjichunge. Kila mtu achukue bunduki ajilinde, kwa sababu serikali imeshindwa na kazi.